Wenyewe. Haya, kumekuta, kumekuta. Haya, nshafika bana mimi baba mwenye nyumba, mwenye nyumba zake mjini. Amka, kumekuta. Du, yani mfungo waanza, sina hata tembe ya mchele ndani kwangu. Mwarabu mzima kama mie nakosa tembe ya mtele? Ah, so kweli. Wenyewe.
Vipi ndugu yangu? Mbona asubuhi asubuhi mbichi? Unajua sisi wengine hapa tujalala mpaka sasa hivi rafiki yangu.
Hoteli ya Somalia Mogadishu, Kisimayo. Wajua nini kilichonileta hapa? Ni kodi yangu tu, sikukujulia wewe umelala vipi.
Sasa yani kodi ndugu yangu ndio imekusababisha uje uniamshe saa hizi rafiki yangu? Kwani ungesubiri ndugu yangu, kwani mimi nilikuwa na hama bwana rafiki yangu? Mimi si niko tu hapa rafiki yangu, kodi ndio kufanya uje uniamshe saa asubuhi ndio nimeingia rafiki yangu.
Shauri zako ndo ushaamka. Vipi kodi yangu? Mimi mwenyewe nataka niende zangu mfungo shopping. Wewe nifungue changu, mimi nijikate.
Vitu vya kurithi hivi vinawatoa utu, hamna hata utu. Muda Ramadhani huu wengine watu wanakaa bure huko, lakini hata wajiona Muislamu mpaka ni namba iftari. Haya, weka namba zako hapa.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu. Pole kwa mtihani uliokupata ndugu yangu, ila nikuondoe hofu ndugu yangu, utasikia vizuri, utasikia vizuri kakangu. Maana kuumwaumwa ndugu yangu, ukisikia unaumwaumwa ina ishara kuwa Mwenyezi Mungu kakukumbuka baba. Jisikia nyumbani ndugu yangu.
Kaka binamu, mimi niseme asante kwa kunikaribisha vizuri.
Naam.
Sina zaidi ya kukushukuru tu kwa huu utu wako.
Ehe, vipi hospitalini, kwani wamekwambiaje?
Hospitalini bwana wananiambia ilikuwa ni upande wa figo umeharibika kidogo, lakini wanasema nimefanya vizuri kuja huku kwako, maana nitapata matibabu zaidi, sababu ningechelewa kidogo ningelemewa kabisa, hii figo yangu ningeharibika kabisa.
Pole sana mdogo wangu, pole sana mdogo wangu, ila usijali, kila kitu kitaenda sawa kabisa. Muhimu ni uzingatie kila kitu alichokueleza, ila naona hapo amekwambia unywe maji sana kwa wingi.
Yote nitazingatia binamu, ila Ramadhani ya msimu huu niko nimejipanga nifunge mafungo yote makumi, ila Mwenyezi Mungu ana mpango wake binamu.
Hapo mi naona sheria inaruhusu kabisa. Sasa mimi niseme kikubwa zaidi, karibu karibu kakangu. Sasa sijui niseme ni bahati nzuri au bahati mbaya, maana naona Ramadhani hii mimi nitapumzika, mambo ya kupikapika nini na nini, itabidi nimekuachia wewe mdogo wangu, maana kwa hali hii yako bana, hufai kukaa mbali na jiko ndugu yangu.
Kwa hilo usijali ndugu yangu, kuhusu mambo na kupika pika.
Naam.
Kwa vile mimi sifungi, nitakuwa nakutayarisha futari yako mapema sana kabla mwadhini kuadhiniwa, nitakuwa sinia ya kufuata nyuma. Kwa mambo ya kupika pika, mwanangu, ndugu yangu binamu, usijali, mambo yangu sana huko mjini. Mimi nilikuwa natayarisha sinia visinia sinia vile, mambo yangu sana huko mfano wa nyuma.
Haina shida kakangu, haina shida kabisa, ila cha muhimu swala ndugu yangu isikupite ndugu yangu. Cha muhimu ni swala, hata kama ufungi ndugu yangu, swala zisikupi, maana mimi nakujua wewe.
Ah, binamu, mimi bwana msaswala watu, mimi hata kule kijijini mako mdogo unaelewa.
Eh, naam.
Kwanza upande wa Ramadhani hivi, mimi ndo wa kwanza kwanza, mimi ndo muadhini kule.
Eh, eh, eh.
Alafu pia usikose pale upande wa tarawih.
Mm.
Mimi after imamu pale laina kwanza mimi ndo nakaga hapo.
Inshallah taona.
Yaani mimi mbona swala bwana?
Eh.
Ah, mbona mimi fresh kwa swala. Dokta, pia nyinyi wasomi hamzingatii muda bwana.
Inategemea na majukumu Makoti. Vipi, umefanikiwa?
Dokta, kweli wewe dokta na unaupiga mwingi sana na hii kazi yako. Kuhusu hii issue yangu mimi tayari nimefaulu daktari.
Makoti, nilikwambia mimi sijawahi feli. Vipi sasa maelewano yetu?
Dokta, nimejibambanya kidogo lakini nimekurusha 20,000 kwa simu yako. Hiyo ilibaki 10,000 nitakurushia, nitang'ang'ana sana nikurushie baadaye kama vitu tulivyoagana.
Haina shida Makoti. Mimi nadhani wewe jambo lako limeenda vile ulivyokuwa unataka. Sasa mimi naangalia uaminifu wako. Pesa yangu naitaka ndani ya hii wiki.
Usijali kaka, content inalipa. Si unajua mimi TikToker tena. Wewe nipe wiki moja tu, pesa yako nitakuwa nishakuwekea.
Haina shida Makoti, hilo limeisha. Uwe na mchana mwema.
Nawe pia daktari.
Bashiru, nadhani mfungo huu utapumzika tu getini pale, maana kuna mgeni katutembelea, atatusaidia mambo ya kusetiseti futari nini na nini, maana yeye mwenyewe ana changamoto zake, ila utamuona baadaye. Kwa sasa ametoka, lakini nilikuwa nishamwachia maagizo. Kuna futari pale nimemwachia, utachukua zako, utawabebea na wenzako pia. Alafu kuna pia mzigo wa baba mwenye nyumba, maana nimemtafuta kwa simu simpati.
Ah, haina shida bosi wangu. Kuhusu futari mimi nishasikia. Na kuhusu baba mwenye nyumba kazima simu huyo, ila kodi imeingia bosi wangu. Sasa mimi cha kufanya hapa, wacha nimsubiri huyo mgeni aje anipe haya maagizo vizuri ili mambo mengine yaende mbele. Maana leo nina shughuli mingi hapa za kufanya na harakati nyingi sana hapa za kupiga piga hapa. Kwa hivyo sijali bosi wangu.
Sawa sawa Bashiru, hamna maneno. Sasa simshinde na saumu njema bana.
Sawa bana bosi.
Mimi naondoka.
Hata wewe pia ushinde nayo saumu njema.
Sawa sawa.
Sasa huyu baba mwenye nyumba amejidai yeye mtu wa riziki asubuhi sana hiyo. Amenikimbia na asubuhi mbichi akachukua hela yangu. Aya, angalia Mungu naye ni nani jamani. Aya, fungu lake si hili limekuja kwenye mkono wangu jamani. Naye ajipange vizuri na hizo futari zake. Kwa sababu kupanga bajeti yake vizuri atakula huu.
Ah, ndugu yangu, naona mzigo ubaki kwa nyumba yako. Sasa sijui tuende zetu, maana leo mimi nina kipindi cha mapishi na leo nina recipe za tambi za kukaanga. Kwa hivyo leo tuzingatie muda.
Sasa mimi vile nilikuwa naona Makoti, huu mzigo wa baba mwenye nyumba huu nikae nao hapa kwangu, ili baadaye akishapita hapa nimpe mzigo wake. Mimi naona hapo kuna shida, ama unaje wewe?
Ah, we, naijua hiyo. Mwenye mjanja mjanja. Mimi naona hivi mzigo tuubadilishe nyumbani, ndio baba nyumba yako akija apite pale nyumbani, na kama una namna useme, sababu muda pia unasonga.
Ah, ndugu yangu sikaa hivyo, wanaume wakaa hivyo bwana. Hapa basi mimi naona cha kufanya ndugu yangu, waonaje mzigo tuganye pasi kwa pasi? Nusu kwa nusu. Wewe uchukue nusu, mimi nichukue nusu.
Sasa Bashiru, mimi chakula nakupeleka wapi? Wakati kule chini kwa brother chakula kibeo. Wewe kama una shida ya chakula chukua, na afu baadaye tutajua tumalizana vipi. Unaona simu hiyo zaidi simu za madeni.
Mimi sasa na futari, wewe kama chakula chukua, unajue baadaye tutamalizana vipi. Eh.
Sawa ndugu yangu. Mimi sina shida na hiyo, kwa sababu kweli kila mtu ana shida zake. Ila mimi ndugu yangu hapa nilipo, kusema la kweli niko na shilingi 300 tu. Yaani mwezi huu umeanza vibaya ndugu yangu. Yaani hapa sina hata ndururu, nimetoka kulipa tu nyumba juzi ndugu yangu. Hapa niko nayo ni shilingi 300. Wewe chukua tu shilingi 300 ndugu yangu. Mimi nichukue tu mzigo.
Furushi lote hili? Fanya fanya bidii, fanya fanya basi ufikie hata 500 bwana. Ah, furushi lote hili watakunipia 300.
Sasa ndugu yangu, mimi kusema la ukweli tu hapa, nikinyorosha mkono basi mahali ufike. 400 ndugu yangu ndo niko nayo hapa. Mbele nyuma hiyo ndo niko nayo. Kama utachukua haya.
Hapa ni kama kwa mbaniani. Mbaniani mbaya, kiatu chake dawa. Hapa kama huwezi fika bei ya jero, mzigo wangu wache. Naona kama saumu ya kusumbua sasa Bashir.
Ah, siseme na saumu ndugu yangu. Wewe mwenyewe saumu huijui ndugu yangu, hisia kwa wanaume wenzio. Ah, sawa, nitakuwekea jero yako. Mzigo unaochukua huo.
Jirani, nasikia bana umeganya futari, lakini mimi haijanifikia hata kilo 1 ya mchele.
Naam.
Sasa sijui jirani, mi na wewe tunkosania wapi? Maana ninazoea kila msimu wa Ramadhani wewe waja pale home watoa futari vizuri bila hata kasheshe, lakini msimu huu nashangaa sijafikiwa hata na lita 1 ya mafuta jirani.
Ndugu yangu hapo utakuwa wanishangaza. Maana ni juzi kati tu nimetuma mfanyikazi wangu hapa na binamu yangu bana. Sawa bana? Mizigo iletwe huko. Sasa ukiniambia haijakufikia ndugu yangu, walai siku tutakuwa nikoroga ndugu yangu, maana mzigo mimi tayari nilishatoa. Nipatia binamu yangu na kijakazi wangu hapa wapeani hizo mizigo. Sasa ukiniambia haijafika brother, do wanikoroga ndugu yangu. Vipi mdogo wangu? Ramadhani yote hii kurukaruka kote, mazoezi ya nini hii ndugu yangu?
Usijali binamu, mimi nafuata maagizo ya daktari. Amesema asubuhi lazima jogging jogging kidogo kidogo ndo pafuli liwe fiti.
Makoti, kile ulichokifanya sijafurahia, sijafurahia. Kumbuka mimi ni mkubwa wako Makoti. Kwa nini uje uzingizie maradhi baada ya kuwa Ramadhani ndo imefika? Sasa kwa taarifa yako Makoti, Njia ya muongo huwa ni fupi sana sana. Daktari ashanieleza kila kitu. Kuwa wewe kwanza, ha? Ile maradhi uliokuwa ukizingizia ni kwa sababu una deni la daktari. Sawa bana. Sasa kwa vile Ramadhani bado imekupata uko hapo, wewe ni mdogo wangu na lazima unisikilize. Utazifunga kuanzia yenye imebaki mpaka umalize. Na sitaki kusikia ati oh naumwa sijui na huku, oh sijui naruka ruka sijui mazoezi, sitaki kusikia. Heshimu na umwogope Mola wako Makoti. Sawa bana. Bashiru, sikufichi, siamini, siamini hata mbele ya macho yangu kabisa. Kama kuna mtu Bashiru nimekuwa nikimpa imani yangu 100% ni wewe mdogo wangu. Ila kwa taarifa zilizonifikia Bashiru mpaka sasa, ha? Kuna watu nilikwambia uwapelekee futari zao na hawajapata. Bashiru, kumbuka mimi nikitoa nimetoa kwa moyo. Sawa Bashiru, sikutoa kufurahisha watu. Nimetoa nisaidie wale ambao wasiojiweza. Kuna mayatima, kuna wajane. Sawa bana. Na kuna watu hivi hivi pia, ukiangalia huyu ni mzee hana nguvu za kutafuta Bashiru. Sijui unanielewa Bashiru. Kuanzia leo Bashiru, mimi imani yangu kwako, mimi sina imani na wewe kabisa. Kabisa. Kwa kile ulichofanya Bashiru, sikufurahia. Maana ripoti zako pia wewe nimezipata. Lawama chungu zima hivi. Hivi. Futari sijui ulienda ukapelekea watu wako, sijui ulienda ukaziuza Bashiru, mimi sielewi. Kila mmoja asema hajapata futari. Sasa kwa taarifa yako Bashiru, kuanzia leo, sawa? Hata shughuli za humu ndani ndani huku kupita pita, ile freedom ulikuwa nayo kila kitu hapa hivi. Kuanzia leo Bashiru, nakutaka getini. Sitaki kukuona umetoka kwa ile geti pale. Tumeelewana? Sitaki kukuona umetoka kwa ile geti pale. Haya, nikukose. Langu la mwisho tena kwa nyinyi nyote wawili, pia mtu mmoja hapa ndani ya huu mji huu. Ndani ya huu mji huu. Mnanisikia vizuri? Eh? Mnanielewa? Kuswali lazima. Sawa? Kufunga lazima. Sawa bana? Maana hata kama futari mweza zigawanya gawanya kwa watu wenu wengine huko na mkanifanyia mambo ya ajabu ajabu. Hata kuswali mwaswali kweli nyinyi ama kufunga mwafunga kweli nyinyi? Sasa nafikiri mimi nishamaliza. Hapa kufunga lazima, kuswali lazima. Full stop. Nafikiri tumeelewana. Ramadhan Karim.